Kwanza kufunga mitaa. Ukipita mtaa wote unafunga kwanza, uende ndio wafungue barabara. Sababu wewe ni sasa ndio hapo watu ambao wanapata shida. Kwa nini rais aongozwe na msafara wa magari yote haya? Yeye ni nani? Kontena ile si mchezo, amebeba hatima ya nchi. Hawezi kutembea kama wewe. Wewe unauza nyanya tu. Yeye anafanya maamuzi magumu makubwa. Majuzi sijui ni jana nimesikia yuko kule New York, yuko UN, anafanya maamuzi mazito kwa ajili ya taifa. Anatembea bila kuangaliwa, haiwezekani. Sema kuanzia sasa, kontena langu nalipandisha thamani, nalipandisha viwango, lisiwe la kawaida. Nisaidie kusema amen. Ngoja nimalizie nikusaidie kitu kidogo. Sema amen. Kama hivi ndivyo ambavyo Biblia inazungumza ya kwamba mwili wa mwanadamu umetoka katika mavumbi. Akasema mavumbini ulitoka na mavumbini unafanya nini? Na tukasema katika mavumbi alitoka Adamu kwanza, lakini walipoumbwa waliumbwa wote wawili, mwanaume na mwanamke. Lakini katika mavumbi akachomolewa Adamu, Mungu akamweka, alipomweka ndani ya Adamu akatolewa mwanamke. Akasema amewaumba, hakuchukua tena mavumbi kutengeneza mtu mwingine. Mungu akacheka, akabadilisha style. Sasa okay, sasa ninyi ili muendelee kujazana, sasa naweka ndoa, naweka ndoa. Ndoa. Na ndio maana ukipima DNA ya damu yako, baba yako hawezi kusema wewe sio mwanao. Kwa sababu hata mashine zenyewe zilizotengenezwa na wanadamu, mashine hizo kompyuta zenyewe zikichukua damu yako na yako, huyu damu yako Steve ni Joakimu, haiwezi kuwa ya Juma. Sababu ni udongo ambao umetoka ndani ya udongo huu. Kwa maana Eva, Adamu alipomwona Eva amelala pembeni, mnakumbuka aliposema huyu ni nini? Mfupa katika mfupa wangu na nyama katika nyama yangu, naye ataitwa nani? Mwanamke. Kwa sababu gani? Ni amemwona ni kama yeye. Kwa akasema hawezi kuwa tofauti. Hakumwita swala, hakumwita tembo, hakumwita twiga kama alivyowaita wengine. Huyu ni mwanamke. Tena huyu ni nyama yangu, ili kujihalalishia, ili at least hata simba wasimuonee, wasianze kumtaka Eva, akajihalalishia. Huyu ni mfupa kati ya mfupa wangu, nyama kati ya nyama yangu. Simba msimtazame, hafanani na nyie, huyu ananifanana, kwa hiyo huyu ni wa kwangu. Sasa tunahama hicho kibarua, tunaenda ukurasa unaofuata. Ukurasa unaofuata unasema, nimesema laana ya kwanza kubwa, nzito, mbaya kuliko zote duniani sio laana ya mababu na mabibi. Nimesema ni laana gani hiyo? Ni laana ya ardhi. Mwanadamu baada ya kuwa amemkosea Mungu, Mungu alisema la ardhi imelaaniwa kinyume chako. Kumbuka, ardhi inayolaaniwa kinyume na Adam ndio ardhi ambayo Adam ametoka ndani yake. Alafu kumbuka, mimea yote ambayo Adamu anakula chakula kutoka kwake imechipushwa kutoka katika ardhi ambayo sasa imelaaniwa. Do you know what it means? Mahindi, maharage, mtama, mpunga, ngano, mboga za majani, tikiti maji, nanasi na apple pamoja na zabibu, no matter how much they look to be sweet, zina laana ndani yake, kwa sababu ardhi inayozizalisha imelaaniwa. Hivyo chochote kinachozaliwa katika ardhi iliyolaaniwa kimelaaniwa. Kwa kama unapenda zabibu, manake na wewe umelaaniwa. Ama dada nyewe mtaniambia kuna zabibu zinapandwa hewani, kuna nanasi zinapandwa hewani, apples zinapandwa hewani, tikiti maji zote zinapandwa. Sasa una uhakika gani hiyo ardhi ambayo imeleta matikiti maji ambayo umeanua soko la Mwananyamala kama hiyo ardhi imebomolewa? Maana wengine mko hapa mnaniangalia, ndio niko hapa kuwasaidia. Ndio maana usifanye kula kula bila kwanza kufanya ibada ya kukifanyia chakula unachotaka kukila ibada.
Haujui kimetoka katika shamba lenye vifungo vya aina gani. Niulize swali, ulikuwepo Kyela wakati mpunga ukipandwa? Je, unalijua lile shamba? Mmiliki wa hilo shamba ni mtu wa aina gani? Je, unajua nini kimewekwa ndani ya lile ardhi ili yeye apate mpunga mwingi? Hamjui. Je, ukila haufurahii wali na harufu nzuri ni wali wa Kyela? Mwambie mwenzako hapo ulipofika umefikishwa na ardhi. Ndio maana nataka leo niwasaidie, sema ehe. Ukiachana na swala la laana tu ya ardhi ya ulikotoka, kuna laana ya ardhi ya chakula unachokula. Na leo nataka niwasaidie vizuri tu, na ndio maana nataka niwaambie hatuwezi kuavoid ibada hii ya leo, kwa sababu ina maana. Sasa wewe mwenyewe utakuwa unafanya. Si unakumbuka hata niliwaambia majuzi katika somo langu nikasema umetoka Manyamara, umenunua mchele kilo 10, kabla hujazipeleka jikoni pale nyumbani kwako zifikishie kwenye madhabahu yako ya nyumbani, ziombee zile kilo 10 zako za mchele. Sasa huwezi jua jamaa anayeuza anataka ile kilo 10 ikuvute na ivute nyota yako iende kwenye biashara yake. Hapo unapeleka tunapeleka jikoni unaanza kupika. Huo mchele wa kipindi umewahi kuisha? Ndio, si jamaa anakuita ukanunue tena. Ndio maana nataka nimalizie. Ndio maana sauti yenye kumtesa mwanadamu yeyote duniani na kumwondoa duniani haraka haitoki juu, inatoka ardhini. Sauti inayoua kuliko zote haitoki juu. Sauti actually inayotoka juu ni ya ukombozi, sauti inayotoka juu. Lakini sauti inayotoka ardhini ni sauti inayoua. Mpaka sasa ukijiangalia, do you think uhitaji maombi leo? Sababu una uhakika juisi uliyokunywa jana imetoka wapi? Naendelea, si niko hapa naendelea. Si tulisoma hiyo hiyo Mwanzo alisema mpaka wanyama walitoka wapi? Walitoka wapi? Wanyama wale, kuku, mbuzi, kila mnyama ametoka mavumbini. Ukimla umekula mavumbi, sababu ametoka mnyama yoyote ni madongo, ni mavumbi. Unapokula kuku unajilamba, unajilamba maudongo, unajilamba maudongo, sababu kuku katoka ardhini. Narudi na kusaidia. Mwanzo sura ya kwanza ule mstari wa 3, akaiamuru ardhi ichipushe mimea. Kwa mimea ya mboga mboga, matunda na chakula imechipushwa kutoka ardhini. Alafu baada ya kuwa Mungu amechipusha, anarudi tena Mungu huyu ambaye ametupa kuku, ametupa mbuzi, ametupa ng'ombe, ametupa matunda kila aina kutoka ardhini, anailani ardhi kinyume na sisi. What does that mean? Sasa nataka niwarudishe wanadamu kwenye Biblia. Tangu Mungu alipotoa ile kauli ya kwamba ardhi ameilani kinyume na sisi, kuna mahali nimesoma kwenye Biblia, kuna mstari uliokutana nao ambao Mungu anasema alifuta kauli yake. Amefuta. Hajafuta. Lakini mimi najua kuna namna amefuta. Katika Agano Jipya kuna damu imekuja kufunika ile kauli. Kuna damu ambayo imekuja kututoa katika laana ile ya kula kwa jasho. Unafikiri unapohangaika kupata mlo mmoja, watu wote ndivyo wanavyohangaika? Kuna mtu atakiamua kula milo 7 kwa siku, anakula na bila jasho. Na anaweza tu kuhama Kempinski Serena, akatoka akaenda New Africa, kana hii inaboa. Arusha naenda zangu kula dina Arusha, akaenda Arusha. Hamna ndege, anakodi ndege, akakula Arusha dina. Ameona hizi zote za Dar zinaboa. Akimaliza kula anarudi.
Wewe umelala njaa, mwenzio amekodi ndege akale dina Arusha. Sasa twende kwenye mstari wa msingi. Ndio maana nikazungumza nikasema kila ardhi unayoiendea lazima upate maarifa na akili ya kuikomboa, kwa sababu kama hauna akili nzuri na maarifa mazuri ya kuikomboa ardhi yoyote ambayo unaiendea, utaishi kama mtoro juu ya hiyo ardhi. Mnakumbuka alipoambiwa kitabu cha Mwanzo sura 4, nisomee Michael mstari wa 9 mstari wa 10. Kitabu cha Mwanzo sura 4 mstari wa 9 na wa 10. Nisomee haraka alafu turudi kwenye hii Isaya ambayo nataka kuisoma, nisome hapo alafu turudi twende kwenye maombi. Sababu na maombi aina kama si ngapi ambayo nataka kukuombea today. And the devil is in trouble. Leo yuko katika hali mbaya sana shetani today. Sasa lazima ardhi nirudishe upande wako. Nirudishe upande wako. Ukiongea nataka kuwa director, ikubali ardhi. Nataka kuwa bilionea, ardhi kubali. Usema nataka kuwa na viwanda, ardhi seme ndio mkuu. Usema nataka kujenga ghorofa, ardhi seme ndio mkuu. Inapaswa kutii kauli yako na sio kuipinga. Sio kuipinga. Ardhi inapaswa kutii kauli. Nisomee mtumishi wa Bwana.
4:9-10.
Ndio.
Bwana akamwambia Kaini,
Bwana akamwambia Kaini,
yuko wapi Habili ndugu yako?
yuko wapi Habili ndugu yako?
Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu.
Akasema sijui, umeniweka kuwa mlinzi wa ndugu yangu.
Akasema, umefanya nini?
Akasema umefanya nini?
Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi
Sauti ya damu ya ndugu yako inalilia kutoka katika ardhi. Sauti ya damu ya nani?
ya ndugu yako.
Endelea mstari unaofuata. Sikiliza.
Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi
Basi sasa anapewa na yeye Kaini laana ya ardhi. Umelaaniwa wewe katika ardhi. Twende.
iliyofumbua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako.
Iliyofumbua kinywa chake ipokee damu. Kwa hiyo ardhi ina kinywa, inaweza kifumbua ikapokea mchumba wako, inaweza kifumbua ikapokea cheo chako ikameza, inaweza fumbua kinywa ikapokea biashara yako ikameza, inaweza kufumbua kinywa ikameza afya yako, inaweza kufumbua kinywa ikameza pesa zako. Ina kinywa, inajua kumeza. Yaani hata kama umejifanya hutaki kuelewa, leo nakuelewesha, ardhi ina kinywa na kazi ya kinywa ni kuzungumza, kumeza. Sababu wewe kinywa kazi yake nini? Si unaongea, ukimaliza si ndio unameza kupitia hicho kinywa. Ndio kazi kubwa mbili za kinywa, kuzungumza, kumeza. Hapa anasema nasikia sauti ya damu ya ndugu yako inalilia kutoka katika mavumbi ya nini? Ya ardhi. Halafu Mungu anakuja anamwambia, kwa kuwa ardhi ilifumbua kinywa ikameza damu ya ndugu yako. Sikiliza, endelea.
Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake.
Umegundua sasa, utakapoilima ardhi hii haitakupa mazao yake. Kwa kwanza sasa, Kaini, kilimo chako kimepata shida, ardhi imelaaniwa. Kwa hiyo hata ukilima haitakupa mazao, haitakupa mazao. Ni mbaya, ni shida, ni kutojielewa kufanya mahusiano ama kuingia katika mahusiano na Tunataka ituachilie, tunataka iachilie nyumba zetu, iachilie magari yetu, iachilie watoto wetu, iachilie pesa zetu, iachilie vitu vyetu ilivyomeza. Tabia za mtu uliye naye zinazungumza yuko wapi, yuko wapi. Actually zinaelezea the kind of the person. Kuna watu ardhi za kwao mpaka sasa zimewashikilia. Kwa hiyo kinachotokea unajua nini? Ni kauli ya Paulo, lile jema nitakalo kulitenda silipati, bali lile baya nisilotaka kufanya ndio kufanya. Paulo anatuambia, na hii nimegundua ni kwa sababu nimezaliwa nikiwa nimefungwa. Kuna mtu anatamani asiseme uongo, lakini ardhi ya kwao imejaa uongo, lazima aongee yanayotoka katika ardhi ya kwao. Kuna mtu lazima atende kwa kama kwao watu wanaoa na kuacha, wanaoa na kuacha. Ardhi ya kwao inajua ndoa za mitaala, mke mmoja sio mke, lazima ongezwe wa pili na watatu. Nataka nikwambie, ukijiingiza katika aina hiyo ya udongo, wewe mwanamke umeolewa, ujue kwa vyovyote, hata kama unakuwa wa kwanza, ataletwa wa pili, ataletwa wa tatu. Asipoletwa watawekwa mahali, na pesa uliotakiwa kula watakula wao, magari uliotakiwa kuendesha wataendesha wao, nyumba ulizotakiwa wewe kujengewa watajengewa wao, sababu ardhi ya huo ukoo ni ardhi ya ndoa za mitaala. Pastor, nimefunga,